What is up, good, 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 good people? Naitwa Eunice, karibu kwenye channel ya Maisha ya Chuo. Sehemu ambayo tunaongelea mambo yote kuhusu chuo, masomo, jinsi ya kufanikiwa chuoni, jinsi ya kukutana na changamoto yoyote na kuikabili, maisha baada ya chuo, kazi na kadhalika. So usisahau kusubscribe, like, comment, share na wanachuo wengine au watu wanaoenda chuo au watu wanaokaribia kumaliza chuo wanaojiandaa na maisha mtaani. So that's it. Kwenye video ya leo tunaenda kuongelea kozi ya interior design. Ni kozi inayohusu nini, ni mambo gani utasoma ukiwa unasomea kozi ya interior design, na ukimaliza unaweza kufanya kazi gani ukiwa na degree ama diploma ama short course certificate ya interior design. So stay tuned. Kozi ya interior design ni kozi ambayo inaweka pamoja sanaa na science ikija kwenye swala zima la majengo. Kozi hiyo inakuwa karibu na watu wanaofanya architecture. Unajua wale architecture labda wana design majengo nini. Kwa hiyo watu wa interior design wapo karibu na architecture au watu wote wanaohusika na majengo kwenye kusaidia upangaji wa mambo ya ndani ya hilo jengo. Kwa hiyo wao wanahusika kwenye masuala ya rangi za ndani, yani ukiweka rangi gani na rangi gani hii jengo litakuwaje. Kwa mfano kama shule ama hospitali, kuna rangi zinazofaa kuwepo pale, sio kila rangi inatakiwa iwepo. Kwenye kanisa kwa mfano, labda ukiweka rangi ambayo inang'aa sana unakuwa unawatoa watu kwenye, hata misikiti labda unawatoa watu kwenye kusali. Kwa hiyo interior designers wanahusika na kupangilia labda rangi au urembo wa ile jengo kwa ndani, interior, si ndio? Yani designing the interior of a space. Kwa hiyo wanahusika kwenye hivyo kupamba ndani. Kwa hiyo either wanapanga kwamba kwa mfano ukiwa msikitini basi ni vizuri choo kikawa sehemu fulani kutokana labda na ukaribu wa kwenda ukiwa labda kanisani au ukiwa kwenye jengo la bunge, ndani inabidi kuwe hivi na hivi, hii meza ikae hapa na hapa kwa sababu ya hivi na hivi na hivi. Na wao waga wanapanga kutokana na kazi ya vile vitu vinavyopangwa. Kwa hiyo kwa mfano ukiwa kwenye chumba ni vizuri meza isiwe karibu na mlango au kiti kisikae karibu na mlango kwa ajili ya kazi ya ile meza labda, kwa ajili ya urahisi wa kupitika, kwa ajili ya urahisi wa kuingilika. Hivyo interior designs wanajua ukijenga nyumba mlango ufunguke kwa ndani au kwa nje. Hivyo interior design wanahusika na ndani, jinsi ya kudesign spaces, jinsi ya kudesign ofisi ndani, ziwe zinafanya kazi vizuri, ziwe zinavutia kwenye macho. Ukiangalia unajua kuna muda mwingine unaenda kwenye restaurant unaona kabisa ile sehemu inakuvutia kuendelea kuwepo. Alafu kuna muda unaenda kwenye, au kwa mfano airport zinavyokuwa designed, viti vinavyokaa, jinsi ya milango ya kuingilia na kadhalika. Hiyo yote ni kazi ya interior design. Kwa hiyo wao wanahusika na furnishings, decorations, colors, layout na structure. Labda hii jengo hapa lilipo tuweke meza ya mbao, tuweke meza ya chuma, hivyo. Hao ndo watu wa interior design. So kazi yao kubwa ni kufanya jengo lionekane zuri na jengo liwe linatimiza kazi yake. Kwa hiyo hospitali ionekane kama hospitali, sio hospitali ionekane kama club. Unajua club ionekane kama club kutokana na interior design. Salon ionekane kama salon. Hiyo ndo kazi ya watu wa interior design. Na kozi ya interior design inaweza kupatikana kwa degree, kuna short courses, kuna diploma, kuna postgraduate, na cha msingi ni kujua kuwa nitaweka pia list ya vyuo vya Tanzania ambavyo vinatoa kozi hiyo. Kwa hiyo wala hata usiwe unawaza kwamba okay basi hizo kozi naweza nikasoma wapi, nitaweka list. Pia kuna masters ya interior design. Kama umeangalia, unafuatilia labda picha nyingi za watu wanavyopamba nyumba zao, unaweza kukuta kuna wengine wanatumia modern things, labda unakuta hizi designers wanatengeneza vitu taa zikoje, sijui unajua labda makabati yakoje. Unakuta wengine wanatumia vitu vya Kiafrika, labda ungo, wanapamba ungo ukutani, wanapamba gitaa ukutani. Hiyo yote ni interior design, mtu anavyoamua ku design space yake ilivyo. Hata wewe leo ukipanga chumba alafu kawa kwa mfano watu wanaokaa off campus, jinsi unavyopamba chumba chako, hiyo ndo jinsi ulivyo design interior space yako. Kwa hiyo kama umepanga kitanda kipo mlangoni, alafu meza iko kule mwishoni, ukutani labda umeweka picha nini nini, hiyo ndo interior design.
Lakini sasa kuna watu wanasomea kabisa na wanafanya ile professionally kabisa, wanapamba spaces kama office, mahoteli, mamall, nini nini, hizi zote zinavyo jinsi zinavyopambwa, ma restaurant yote ile ndani inavyokaa, ukiingia unasikia hewa, hali ya hewa iko ya aina hii, mwanga uko aina hii, labda screen ikoje, labda hivyo na hivyo. Hiyo ndio interior design. So yeah, kama unasomea hii kozi kuna vitu kadhaa ambavyo unaweza ukavisoma ukiwa chuoni. Unaweza ukajua so ukisoma interior designs, modules ambazo unaweza ukazisoma ni pamoja na project planning, jinsi ya kuandaa project yako, jinsi ya kuplan room and spaces, planning room and spaces, color and interior design. Rangi ni kitu cha muhimu sana. Kuna chumba unaingia kina rangi fulani na kufanya ujisikie uko down. Kuna chumba unaingia kuna rangi fulani unajisikia una furaha. Kuna michoro ukiiona inakuinua, kuna michoro ukiiona inashusha roho, hivyo. Yani rangi ni kitu cha muhimu sana. Na kuna michoro ukiiona inaonyesha kwamba hii ni sehemu ya kuwa hivi na hivi. Kuna michoro ukiiona inasema hii ni sehemu ya kuwa hivi na hivi. Yani huwezi kuona zile rangi rangi zinazopatikana klabu zikapatikana kwenye labda misikiti au makanisani au maofisini, kutokana na hivyo. Na kuna rangi ukiiona labda au taa fulani zikionekana unajua kabisa oh, ni huu ni muda wa party, unajua eh. Kwa hiyo color kwenye interior design ni kitu cha muhimu sana. Kwa hiyo mtasoma hicho, mtasoma surface materials and texture, design materials. Kwa hiyo kwa mfano kuna mbao nyingi kwenye kutengeneza, si ndio? Kutengeneza hata viti, meza. Kwa hiyo kuna mbao ukiishika inakuwa soft fulani hivi. Kuna material kwa mfano cotton, pamba hizi, sijui silk. Ndio maana zamani walikuwaga, zamani zamani kihistoria walikuwa wanapeana zawadi kama vitambaa vya silk wanapeana zawadi. Yaani kuna material ukishika, hata nguo mtu anapo design nguo, kuna nguo akidesign vitambaa fulani inaonekana hii ni nguo itauzwa kwa gharama, au hii nguo huyu mtu kavaa hii nguo itakuwa ni ya gharama sana au ni ya hivyo. Kwa hiyo materials and texture lazima ujue kwamba ili pazia litakaa kwa rangi hii, kwenye ofisi hii pazia hili litapendezea, kwenye labda benki hii hivyo. Kwa hiyo mtasoma materials and texture, mtasoma use of lighting, mambo ya taa nini, sustainability and ethics, business of interior design, mtasoma ideation and communication, jinsi ya kutengeneza ideas. Maana watu wengi ambao wanasoma interior design wanakuja kuwa designers labda wa furniture na kadhalika. Kwa hiyo ni muhimu kusoma ideation, jinsi ya kutengeneza idea ambayo ina function, kwa sababu watu wengi wanaotengeneza products, bidhaa kwenye interior design wanatengeneza bidhaa zenye function lakini pia zinazopendeza. Kwa hiyo hiki kitu umetengeneza, umekidesign, kinapendeza, lakini pia kina kazi fulani ya kukaliwa, unajua, lakini pia ukiweka mkono hivi inakuwa ina urahisi na hivyo na hivyo. Mtasoma design process, jinsi ya kudesign sasa, materials nishasema, mtasoma history, design history, kwamba tuseme evolution of like maybe chairs, jinsi gani vitu vilikuwa vinatengenezwa toka zamani, hivyo hivyo history ya kudesign, ambacho ni kitu muhimu pia cha kusoma, ili unajua ukipata ujuzi wa jinsi gani zamani walikuwa wanaweza kufanya kitu fulani, unaweza wewe ukitengeneza cha kwako ni kama una improve kwa vile ambavyo vimetengenezwa. Wanasemaga ubunifu hakuna kitu ambacho ni kipya duniani, lakini watu wote tunaongezea pale ambapo kitu fulani kilikuwepo. Kwa hiyo leo nikigundua kiti kikiwa na mbao moja ni kizuri, lakini labda hauwezi kukaa vizuri, mimi nitakuja na mbao mbili, mwingine miaka ijayo atakuja na mbao tatu. Hivyo ndo design tunavyoongelea. Mtafanya research hivyo. Yeah, so hizo ni kazi, ni kozi mbalimbali ambazo mtu anaweza akazisoma akiwa anasomea kozi ya interior design. So tuende kwenye kazi ambazo unaweza ukazifanya ukisoma kozi hii. Najua watu wengi ambao hasa kibongo bongo, kabla hujachagua kozi lazima ujue kwanza kazi gani nitaifanya. So yeah, kazi ambazo unaweza kuzifanya ukisoma kozi ya interior design ni muhimu kwanza kujua kwamba watu wengi wanaosoma interior design hasa kwa kibongo bongo wanafanya kazi na makampuni, ama tuseme labda mtu ambaye anatengeneza hoteli au anatengeneza restaurant, au ndo watu ambao wanatafuta sana interior designers. Kwa majumbani nahisi soko linaweza likawepo, Kwa wale labda luxury clients ama watu ambao wako tayari kulipia kiwango kikubwa kupata ushauri wa jinsi gani wapambe au waweke vitu gani kwenye nyumba zao na kadhalika, right? Lakini soko lipo na huwaga naangalia kwamba kama market bado haijawa ile kwamba hakuna my interior designers wengi kwenye nchi au kwenye jamii fulani, basi inamaanisha soko lipo. Ndio maana ndio linaweza likaanza na nyie mnaoanza, au unaweza ukatumia ujuzi wako kwa namna fulani kuingiza hicho kitu. Kwa hiyo soko bado ni changa na lipo na market ipo honestly. Kwa hiyo ukiwa umesoma hii course unaweza ukawa interior designer, ukawa unatengeneza, unakuwa unaajiriwa na watu binafsi, makampuni, maofisi ku design spaces. Unajua hata kudesign sehemu ya harusi au nini nini ile kupamba mapambo nayo ni interior design, eh? So yeah, unaweza kuwa researcher, uki research, ukifanya tafiti za material mbalimbali zinazoweza kutumika na kadhalika. Unaweza kuwa mwalimu au unaweza kuwa consultant. Mtu anakupigia simu, "Hello, nataka nipambe chumba changu au nyumba yangu nimejenga, nataka niweke hivi na hivi, nyumba yangu iwe hivi na hivi hivyo." Unaweza kuwa product designer, kwamba unatengeneza bidhaa mbalimbali kama vile meza, una design meza labda ya kusomea, una design product yoyote ambayo mtu anaweza akaitumia majumbani au akaitumia kwenye maofisi au kwenye sehemu yoyote ikiwa ndani, right? Unaweza kawa design journalist, kwamba wewe ukiwa unaongelea watu wanakutafuta kuongelea kuhusiana na masuala mazima ya design. So unajua kama hizi shows zinaitwa Fashion Police, sijui nini, inaita watu ambao wanapenda fashion au ni wajuzi wa masuala ya fashion kuongelea. So wewe ndo unaweza kuwa design journalist. Ukisoma kozi ya interior design na ukawa una ujuzi, una experience, unapenda kufanya hayo mambo, unaweza pia ukawa commercial realtor, ni watu ambao wanaongelea majengo kwa ajili ya kuyauza. Kwa hiyo labda unaenda kwenye jengo fulani, mtu anataka kuuza jengo lake, unaenda kuliongelea vizuri, jengo hivi na hivi, realtor kwa ajili ya hivyo. Unaweza kuwa art advisor, ukishauri watu kuhusiana na masuala ya sanaa, sanaa zipi waziweke nyumbani, zipi waziweke ofisini, zipi waziweke airport, hivyo. Unaweza kawa event planner, nimeshaiongelea event planner, fashion designer, exhibit designer. Exhibit designer ni kama watu wanaofanya kazi kwenye ma exhibition, maonyesho, wanaofanya kazi kwenye galleries hizi ukionyesha picha na kadhalika. Unaweza kuwa designer wa jinsi gani ile art exhibition iwepo, iweje. Unaweza kuwa decorator, una decorate ndani nini, ndio hiyo mpambaji. Unaweza kuwa mpambaji wa sherehe kuanzia ndogo mpaka kubwa, yani hivyo. Unaweza kuwa set designer. Set designer ni kama watu ambao kwa mfano mtu anaandaa tamasha, tuseme mara nyingi naonaga ipo kwa nje, lakini hata kwa TZ ipo. Mtu anaandaa tamasha au mziki, msanii labda tuseme Justin Bieber anaandaa tamasha, wanaandaaga set kwamba ile set itakuwa nataka ionyeshe kama vile niko labda msituni, au nataka nionyeshe kama vile nipo labda napanda juu nashuka chini kwa ngazi na kadhalika hivyo. Ile ndo set inaitwa. Au nataka ni perform ila niwekewe boxi, niwe na perform ndani ya boxi, ile ndo set design, kwamba una design set ya msanii, mahali ambapo msanii atakuwa na perform, ndo set design. Kwa hiyo inaweza kuwa pia kwenye mashughuli kama labda kuna kikao cha labda I don't know, wanasheria wa Tanzania, kwa hiyo lazima design ile space yao watakayo kuwepo. Kuna comedy show nilienda hapa hapa Bongo, wakawa wame design set pia hivyo, yani ile sehemu ambapo watu wana perform ile set, ndio hiyo set design. So unaweza ukafanya hizo mambo. Unaweza ukawa wedding planner, wedding planning, kwa sababu unakuwa unajua vitu gani viwepo, vitu gani visiwepo. Wewe unaweza ukaajiriwa na makampuni ambayo yanafanya event planning, mambo yanayofanya residential, maeneo ya makazi. Kwa hiyo kwa mfano kuna majengo haya yanajengwa Zanzibar kwa ajili ya makazi, mule ndani unafikiri nani anapamba? Au majengo ambayo watu wanapangisha kwa muda mfupi wakiwa wanasafiri, hizi Airbnb, hiyo mapambo lazima ahusike mtu wa residential designer. Unaweza ukaajiriwa kwenye mambo ya hospitality, mahoteli nini, kwenye healthcare, mahospitali. Unaweza ukaajiriwa kwa ajili ya hivyo kupamba ili iwe ina sio niseme inavutia, ila iwe inaleta feeling fulani hivi ya kwamba ile eneo liko hivi, ile eneo linahusu hiki na hiki. Unaweza pia ukajiajiri mwenyewe kwa ajili ya kwenye event planning nini, unajua ile.
Mambo mengine unaweza kufanya kwa hii kozi ni kuuza bidhaa. Kwa hiyo kwa mfano upo unauza vitu vya ndani, lazima uwe na ujuzi sana wa kuelezea kwa nini ule mteja unayemuuzia anatakiwa achukue ile bidhaa. Lakini pia unaweza kumuelezea hii bidhaa unaweza ukaipamba hivi nyumbani kwako, unajua hii ni muhimu sana kwa sababu inabadilisha nyumba yako hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo unaweza kuwa retail marketer, ama unaweza kuwa floral designer. Unajua watu siku hizi kuna trend kwamba watu wengi ambao wana nyumba zao wanakuwa na maua nini ndani, jinsi ya kupamba hivyo. Unaweza kuwa floral designer. Kuna sehemu unaenda, kwa mfano mimi kuna saluni nilienda ina maua wamepamba vizuri juu, maua yako juu, sio chini, yako juu. Really amazing nakwambia hivyo. Kwa sababu pia unakuwa na ujuzi wa designing nini, kutengeneza products, na ni kati ya module unaweza kusoma. Na kwenye module unaweza kusoma, sijataja zote, zipo nyingi tu unaweza kusoma kwa kozi hii. So unaweza ukaingia pia kwenye graphic designing. Unaweza kuwa fashion designer. Unaweza kuwa wengine wana design vyoo na majiko jinsi gani yakae. Unaweza kuwa consultant, hiyo nishaitaja. Unaweza kuwa msaidizi wa designer, associate designer ama art director, design manager na kadhalika na kadhalika. So yeah, kiufupi kozi hii ina module nyingi zinazoendana na utengenezaji wa designing. Kodi nyingi, I mean module nyingi zinaendana na designing. Lakini pia kazi nyingi ambazo unaweza kuzifanya zinahusika either utengenezaji wa bidhaa au kudesign sehemu, kudesign space, ili iwe ina fit function, lakini pia iwe ina fit, iwe inavutia kutokana na function yake. So that's it. Kwenye kija kwenye swala zima la interior design, nitatengeneza video nyingine ambayo inaelezea vyuo vinavyotoa kozi ya interior design ili mtu akitaka kusoma ajue anaweza kwenda chuo gani. And that's it for today. Please share na wengine wanaopenda kozi ya interior design, like, subscribe na kwa heri.